Deputy ya King ya jamii ya Watta. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha mpaka saa hii hapa. Tumeongoja kutoka asubuhi, hiyo uwezo ya Mwenyezi Mungu mpaka saa hii ndio tumekutana salama salimin. Hiyo ni uwezo wake. Nikitoka hapo, wageni waheshimiwa, Mheshimiwa Daktari, King ya jamii ya Wardei na Mama Khera na King ya jamii ya Wilwana na viongozi ambaye inaandamana nao, nasema karibuni kwa niaba ya King ya jamii ya Watta, kwa niaba ya jamii ya Watta, karibuni hapa Sombo, ndio senta kubwa ya jamii ya Watta. Hatuko hapa peke yake, tuko kando kando, tuko sehemu, lakini ukitaka kujua uzito ya Watta iko wapi ni Sombo. Nafikiri dokta anajua hiyo. Kwa hivyo hapa ni Sombo, karibuni pamoja na wageni wako. Hapa ni kwako, wewe si mgeni, kwa hivyo ni karibu. Sitakuwa ni mengi sana sababu tungelikuwa na mengi leo mchana kutoka saa 2, hata ile tulikuwa tumefikiria kwa kichwa imepotea. Saa hii si kila mtu anashikilia jambo ya asubuhi, lakini kidogo kidogo tunagusagusa. Nikigauka pande hii na kuanza maneno yangu, Watta wadme kutoka siasa ansine namgaf nafe kadufe akka san durta hara gartani inama gaf nafe kadufe halkanii san durta hara gartani ndagarre. Ahei, abbaan guyyaa kan dhufe san durta Dr. Nuha. Kwa hivyo na watu wengi nafikiri haelewi. Nimesahau kuna mama hapa, kuna mama hapa tena, kina mama, kuna mama nimepitia kidogo, ako hapa pia, women rep naitwa Khera, atakuwa kiwanjani pia, taongea na nyinyi. Kwa hivyo Dr. Nuhu, nafikiri wewe kama uko Tana River unajua jamii ya Tana River. Naongea kifupi kidogo sababu sitakuwa na mengi, ningekuwa na mengi lakini wakati haturuhusu. Wewe umekuwa Tana River, ni kijana ya Tana River, unajua jamii yote ama hesabu yake ama wanaishi wapi ama shida yao. Nafikiri umejua. Hapa umekuwa MP wetu, hatuongei hiyo, umejua kabisa. Nafikiri katika Tana River jamii ya Watta sijui iko nini. Serikali ya unaitwa nini? Gatuzi, wakati inakuja 2013. 2013 gavana ya kwanza amepanda, tukapatia kura, tulikuwa pamoja. Baada ya kuingia kiti, sisi jamii ya Watta tunafikiria sisi ndio majority ya Tana River ambaye imekuja kutwa Tana River. Tunafikiria sisi tuko kwa hesabu ya meza, lakini serikali kukaa, sisi hatukukuwa kwa hesabu ya meza. Sisi tumeambiwa ni kama ambaye mtu umegawanywa chakula na yeye alikuwa hayuko kwa hesabu, na kwa kuwa amekuja tunaambiwa hata Watta muongeze. Sisi tumetajwa katika makatano iliyopita. Baada ya makatano hii, makatano ya juzi tumetajwa na serikali ya Meja, si Meja, Dado tumetajwa jina, chakula imegawanywa. Sisi hatuko kwa hiyo hesabu hiyo, lakini kwa kuwa tuko karibu, pengine imeonekana mtu mmoja, wanasema hata Watta. Tumekuja kwa Meja sasa. Serikali hiyo walikuwa wametuchukulia watoto 14, tukavuka sasa. Mambo ya maendeleo, mambo ya contract, mambo ya nini, hatuko hapo sisi, hatukuwa hapo pamoja. Tukakuja kwa Meja sasa. Nikisema Meja ametupatia vijana 5 katika makaa 5, ametuandikia vijana 5, na jamii nyingine amepatia 50 vijana. Na nani naweza kusema jamii ya Watta iko kwa hesabu? Hakuna, hatuko kwa hesabu. Lakini watu wetu wamesema aliyooa mama yako ndio baba. Kwa kuwa amekalia kiti, ni gavana wetu, ni serikali wetu, tuko pamoja, tukasukuma mpaka hapa, wakati imeisha. Na sisi hapo awali ilikuwa gisagisa katika jamii yetu, gisagisa. Lakini katika miaka 10 hii tumesoma na tumejihakikishia kwamba sisi hatuko kwa hesabu ya watu wa Tana River. Dr. Nuh, nafikiri kuna mahali ilikuwa tumekutana na tukaongea ongea, na hiyo habari ilikuwa tumeongea, tumepeana na jamii ya Watta wamepokea. Leo tumesema tutapatia nafasi nzuri vile ilikuwa tumepanga. Tumesikia unakuja, tumekupangia nafasi nzuri ambaye tukae na wewe, na ile kitu ilikuwa imetugusia gusia mahali Watta wasikie wewe ukiingia serikali ile kitu utamchangia. Sisi tumeleta hiyo habari, wamejua, lakini watu wetu wanasema yule mtu ametuma mtu kwa mtu mwingine, na yule mtu amekuja na uso yake, yule mtu ametuma ameleta dume, yule mtu amekuja na uso yake ameleta dama. Kwa hivyo leo walikuwa natumana habari, habari imefikia. Leo wewe mwenyewe umekuja hapa, umekuja kukaa na jamii hapa. Kwa hivyo leo ndio siku yako wewe kupata damu. Sisi tunasema katika hii gavana yote miaka 10 imepita, na wale ambao wanataka kusimama mpaka saa hii hakuna gavana imekuja kukaa na sisi namna hii. Huyo ametumana jipi, huyo wa serikali wetu wa saa hii ameondoka saa hii, hatukuona uso yake namna hii. Kama sisi hatukusema uongo, hatukusema, hatuwezi kusema uongo. Sasa wewe ndio gavana, tumeona uso yako hapa, umekuja kukaa mbele yetu katika serikali ambayo utatafuta, tunatafuta pamoja, unaenda kukaa. Tafadhali serikali yako asiseme hata Watta, tuweke hapo kwa hiyo meza katika jamii ya Watta, hapo kwa meza weka sisi kwa hiyo hesabu, tafadhali weka kwa hiyo meza, sisi pia kaja kama jamii ya Watta tujisikie kijana fulani ni waziri ya county ama chief officer wa county ama ni director county. Naona sasa, tafadhali lete hiyo imani, Mungu atakupatia. Tuna imani na wewe, Mungu atakupatia. Tana River gavana mbili imepita, tumekosa imani. Hawajaweka sisi kwa meza. Tunataka wewe ndio mtu wa tatu utuweke kwa meza, tuingie fungu, tuingie fungu ya jamii ya Tana River.
Sisi hatukufikiria, sisi si watu wa kuitwa, sisi ni watangulizi. Wale wamekuja kuitwa katika Tana River ni Watta. Nani naweza kusema katika Tana River mimi nimekuja mbele ya Watta? Hakuna mtu naweza kusema, hakuna. Watta imekutwa katika Tana River. Je, imewezekanaje yeye hawezi kuwa kwa meza? Huwezi kuingia kwa hesabu ya meza. Tafadhali wewe usiingie kwa hiyo hesabu, usiingie kwa hiyo laini ambaye wenzako wamepita. Kwa hivyo sitakuwa na mengi sana. Nitakaribisha jamaa mmoja alikuwa hapa, alafu kuna Mayele wapi ware meware.
Nikishika mic sitaki nichukue nafasi ya watu wengine, ndio nimefupisha, nimekupatia, ungenimalizia tu uendelee kukaribisha wageni. Mheshimiwa, waheshimiwa, mumeambiwa, sirudi, mumeambiwa. Haki ya Mungu wanu yenne kimish kormajiru hadirriti beekanii afaan keetiin hin beeku ammoo ati hin beektu gara geette. Akka jaarsun dubbate maga fanaa barkan kiitti hafeetu siittu beeka saabii qabdu, lakini nam akkan dhufe halachuu jeefe dur taa'e hin jiru. Nam tokkitu guyyaa dheengata kakaleessi labbaa oole miilaan ijeemenuu dhufe haram dabare. Habaarii kennatee tateennee enne miilaan dhufe dabre harkaan akkan dabarsine. Namni maqaa isaa oolu hadhuudha. Hadhuudhaallee kaawutiittis beenne. Ispikaamaaf achi ba'e waan is baasiit beenne kana warkaan dabarsinee. Jaarsun deeree akka inni jibbeen takkaan qaabanne. Kwa hivyo tunajua namni gaafa fanaa kan dura dur taa'ee nafasi nu kadhate Dokta Callabaa Women Rep hawana hisabu mara hii. Tunaziona tu picha, vijana bodaboda kila jioni tuletea picha mpya, picha baada ya picha, lakini kule hojjetti takkaa nagarree. Intalli tokkitti guyyaa tokko nuur dhufe. Intalli tokko kaatu nuur dhufe. Ayyoo ati hin deemne hin tooshitu kwenda soma waati ngan 35 kee reefuu barbaada kan jenneen. Inni yeroo kan jenneen dallansoon dabarte nuti ati hin jeebine bakka isaatti siimu irraa qabdu mana waamtu jedheeni takka akkaan teenne kiitti hin dhaabneefi ijjettee dabarte. Duuba kalee kana dabre taashi dabarte dirbuu ati nu salaamtee dabarte. Abbaan nafasi hojjenuu rafet akkan ta'a. Abbaan nu hissaabate akkan ta'a. Nu hissaabanne tanaaf teessum diidan. Nu hissaabanne tanaaf kabla hawaa nutti hin kennin. Kwa hivyo mumekuja nyumbani, mumekuja kwa watu wenu, mumeomba nafasi ya kazi, tumewapa. Mungu ndiye apangie nyinyi. Kwa hayo machache, Mheshimiwa Bodole, kuja hapa karibisha baba ya dokta.
Salamu alaikum, salamu alaikum. Mheshimiwa Abdi Koble, karibu. Unajua ardhi yetu mahali iko watema tu.
Asalamu alaikum. Iro nagaya. Habari warra. Udama. Nune agamane aksanu dhiyeessitan. Tumefurahi vile mumetukaribisha. Mimi nitazungumza, lakini kabla sijazungumza, tuko na Hayu mwenzangu, Hayu Ababisa. Nasema karibu awasalamie, alafu nitazungumza niite wale wageni tuko na wao. Asante.
Asante King ya Wardei, Mzee Koplo Abdi. Asalamu alaikum. Mimi sina mengi ya kuzungumza. Deputy King wenu amezungumza. Mimi ni kumkumbusha kwa wale ambao hamunijui jina langu. Mimi ninaitwa Hayu Ababisani, King ya jamii ya Wailwana. Asanteni.
Thank you. Asante. Wazee wa jamii ya Watta kuanzia Kipini mpaka Kora, nafikiri tumekutana hapo mbeleni tukabatia nyinyi salamu, si ni kweli? Hiyo salamu yetu muliifikisha, sio? Mulituambia mmefikisha, na watu wa Watta mumepokea hiyo salamu, mumetukubali. Sisi tunajua ndugu yetu ya kwanza ni nyinyi, sio vile munasema daktari. Kwa hiyo serikali itakayokuja isiitwe tu Watta wako, Watta watakuwa kwa hiyo serikali ya daktari na Ali Abbas. Na sisi wazee tunakubali kushauriana na wazee wenu kila wakati. Kama kuna mahali imeenda kombo, tuelezane, tunyoroshane, si namna hiyo? Kwa hivyo mimi yangu ni kuwashukuru tu vile wazee tumeonana, kama wamefikisha salamu na mlitupokea. Maana nubolesan ketit ambada anani sibata sio nubarka ni sare nubatani kiti suri nugetan fenai nuti walinjir fenai kurbaka esan kun walin jirrai mangudotan gafro walin fenai na walin tene makan do nam tana serikal kan jira, lakini insha Allah serikal kan ken itaimarika kuanzia tarehe 10 bangina amta nam tokeka sani jira gafso madrid kasi dagatani waliyanai wa karamutu. Kwa hivyo tanti gamaduma nataka kukaribisha, tuko na msichana yetu naitwa Khaira Khadija Siat. Khaira nafikiri mangudo ishina gafsa walitena shuka jirti. Malisan daktari ya Ali Abbas batan. Khaira ne ara ara ila kisina. Khaira Sombo abba qabdiyei. Sombo jaarso ka Hasan anani beedani. Wembe citizen sio? Ya inni woliya hata Khaira Siadara yerini Khaira Hasan yerini. Ada geetani. Gaafsu maanguddoo swala kan gaafate mala nufe Khaira anam tasan gulirgeen maanguddoon akkasii fudhate mala nar binjir abba isuma baradha mala nar binjir qabadha is woo isaan qabatan Khaira qabaan argattani baradha ada geettani duuba akkasii jira. Abbootii dubbiyaa tana ishit wayi saarkaya mimi nakaribisha deputy governor